Sana kwa sababu kama utakumbuka tulivyoanza kujadili hili swala la mkataba wa bandari, nilisema kwamba ili tusiliache tuendelee nalo mpaka tuone mwisho wake, kwa sababu tukiliachia tutakuja kulia, watoto wetu watalia, wajukuu zetu watalia, na itakuwa ni zama kubwa kwa nchi yetu Tanzania. Kwa hiyo mimi nakushukuru kwanza kwamba umekubali kuliendeleza na kwa namna mbalimbali, na kila siku tunaona kwamba linazidi kupamba moto. Lakini ya pili, nawashukuru, nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa watu wote ambao wamekuwa wakichangia. Mimi kwa muda nimekuwa siko na kuwepo, lakini saa nyingine sipati network, nitakuwa niko kijijini au niko sehemu, lakini kufuatilia kidogo nafurahi kwa sababu naona vijana wa kike na wa kiume wa taifa hili sasa wakipaza sauti na watu wazima pia kuhusiana na mambo yanayotuhusu hasa hili la bandari. Lakini kipekee kabisa katika hili suala la bandari, manake hapo nyuma nimekuwa na very critical na wasomi wa taifa hili, yaani wamekuwa wakiumiza sana, niumiza sana, lakini kwa kweli kwa swala hili la bandari kidogo wameponya ponya kidonda changu, hasa wasomi kina Profesa Shivji, kina Dr. Nshala, kina wasomi ambao wa TLS wote, manake wako zaidi ya 12,000 kwa tamko lao lile, na wengine wengi wanasheria, angalau wamesimamia taaluma yao, na hao ambao wameenda mpaka kufungua kesi sasa hivi, yani wameonyesha kwamba kwenda kwao shule kuna maana kwa taifa hili. Kwa hiyo nawapongeza, lakini nawapongeza Watanzania wote ambao kwa pamoja wanasimama kwa ajili ya kusimamia jambo hili, na naomba kila Mtanzania ambaye anaamini yeye ni Mtanzania, kwa sababu wale ambao wanapinga jambo hili, ujue kwamba wale au wanaangalia maslahi yao binafsi au sio Watanzania. Sasa hivi nafikiri tutaanza kujiorodhesha Watanzania ni watu gani, na hili swala la bandari litatusaidia kujua kabisa Mtanzania ni nani hapa. Kwa hiyo mimi nawashukuru wote ambao wanasimama, lakini hoja yangu kubwa, dada Maria, ninaomba jambo hili kwamba liendelee kujadiliwa na kufanyiwa mikakati mbalimbali, sio tu mikakati ya tumefanyika mkakati wa mahakamani. Profesa Shivji alituelekeza jinsi ambavyo tunaweza kushinikiza wabunge. Nilikuwa naomba nyinyi watu ambao wanaweza kufikiri vizuri, tufanye hatua gani, tuchukue hatua gani ili tuweze kushinikiza bunge lichukue hiyo hatua, kwa sababu hilo tunahitaji wananchi. Kama ni maandamano, mimi nadhani mimi niko tayari muda wote nikisikia maandamano na kaptula yangu nishaandaa kabisa na t-shirt kwa jambo hili la bandari, kwa sababu tukikaa kimya hata wajukuu zetu watakuja kutuuliza, kweli sisi kama Watanzania tulikuwa na nyongo? Je, tulisoma mpaka darasa la ngapi? Au wote tuliishia la saba kweli? Lakini kama watu wamesoma mpaka form 4, mpaka form 6, mpaka chuo kikuu, na watu wakatumia taaluma, wengine ni wanahabari, wengine sijui ni wanasheria, wengine sijui ni wachumi, nini. Ni kwa nini tukae tukaliachia hili jambo? Mimi nadhani tuungane kwa pamoja, kuna tufanye action mbalimbali, ikiwa ni pamoja na maandamano ya amani, kwa sababu kama katiba yetu inaturuhusu, ni wao polisi ni wanani? Hao polisi ni kwa nini wawe na mamlaka kuliko katiba? Kwa sababu tuseme tu DP World wanachukua mamlaka ya nchi. Hivi polisi tunapotaka kuingia barabarani kwa amani kabisa, tuna mabango yetu, tunatoa ujumbe kwamba hapa kama Watanzania tumeona jambo lizuri. Ni kwa nini watukatalie? Wakati kwani sisi Tanzania sio nchi yetu? Kwa hiyo mimi nahamasisha na iwe lolote liwalo, kwa sababu taifa hili ni la kwetu. Lazima tuishi tukiwa tumesimama na sio kuinama. Lazima tusimame tukiwa watu wazima, tukiwa wazee, tukiwa vijana, tukiwa watu wanazo. Kwa sababu nchi zingine, unajua sisi Watanzania tunafikiria tu maandamano yanahisi mtu ambaye leo hajala chakula, lakini katika nchi ambazo zinatambua utu, inapokuja jambo la taifa, wale kabisa ambao tayari wameshashiba, wana magari, wana majumba mazuri, ndio wanaingiaga kupigania nchi yao, kwa sababu wanajua ule utajiri waliopata katika nchi yao. Lakini nchi yetu ikifika ni jambo la kupigania nchi, wanafikiria ni jambo la wale watu ambao leo hawakuamka hawakula chakula mchana na wala usiku hawana chakula.
ambacho ni jambo baya baya kabisa, na sijui tutafanyaje tuweze kutengeneza taifa jipya la Tanzania. Mimi kwa sababu naona taifa ambalo niliishi nikiwa mtoto sio hili, hili ni taifa lingine ambalo limeharibika kupita kiasi, kwa sababu maovu yamekuwa ndio mambo mazuri, na tukiachia hivi wale wachache ambao tunaamini katika kwamba mabadiliko yanawezekana, nchi hii itafika mahali taasisi mmoja mmoja atakuja kuuzwa kwa bei ambayo huyo ambaye atakuwa madarakani ataitaka. Tusipoamka sasa, watu wote, wanaume na wanawake, wana CCM na wasio na CCM, wenye vyama vyovyote na wasio na vyama, kama kila mmoja ili swala la bandari alitamuuma na akaamka, watu wale ambao wana akili zao kidogo, akishapewa chakula kidogo yani wanasahau na akili inatoweka. Kama hawakubadilika na kuanza kuisimamia Tanzania, laana itakayowafika ni kubwa. Jue pia hata kama wao watakuwa wanatumia mamlaka yao, kama ni polisi anatumia rungu, sijui anafanya nini kwa mamlaka hayo, ajue kuna laana ya nchi, kuna laana ya nchi. Kuishi kwetu ni kwa muda mfupi, kuna laana ya nchi. Kila mmoja wetu asiposimamia jambo hili, kuna laana ya nchi, kwa sababu tunaipeleka nchi yetu pabaya, na watoto wetu tunawapeleka pabaya, na wajukuu wetu tunawapeleka pabaya, na heshima ya Tanzania imekuwa mbaya, kwa sababu zama hizi tunadhania kwamba maovu ndio mema, lakini maovu sio mema. Lazima maovu haiwezi kuwa ni badala ya wema. Lazima tusimame, hata kama ni wachache, kwa sababu kuishi kwetu ni kwa muda mfupi. Sasa ule muda mfupi mtu tunaacha kitu gani duniani? Kwa hiyo mimi cha kwanza hiyo ni kuhamasisha Watanzania. Naomba kila mmoja awe aliyoshiba na asiyoshiba, mwenye chama gani na asio na chama gani, mradi mtu anayejitambua ni Mtanzania asimame katika jambo hili. Na sasa hivi wale ambao wanakuwa wanaongea tofauti, tujue kabisa hao sio Watanzania na tuwalebo wao sio Watanzania, kwa sababu Mtanzania lazima aumwe na rasilimali za nchi yake, lazima aumwe kinapotokea kitu kibaya. Haiwezekani Watanzania watu usikie mpaka wa kila mtu, kila mwanasheria, yani wanasheria zaidi ya 13,000, kila mmoja anaongea anasema huu mkataba ni mbaya. Kweli kuna mtu anaweza kutoka mwingine au miongoni mwao ajiite ni mwanasheria aseme ni mkataba mzuri, au mwanasiasa kwa sababu tu eti amepata nafasi, kwa sababu siasa tumeona kwamba ndio noble profession, kwamba yeye anaweza kusema sio mkataba, ni mkataba mzuri kweli. Yani awe juu ya wote, yani wanasheria wote 13,000 wa Tanganyika, zaidi karibu zaidi ya 12,000 wote waseme mkataba huu sio mzuri. Aha, na manguli wote ambao wamesoma waseme sio mzuri, alafu itoke mtu yoyote mwingine aseme ni mzuri, huyo si atakuwa sio Mtanzania? Hata kama ana jina la Tanzania, amezaliwa Tanzania, anawezekana sio Mtanzania kabisa, kwa sababu kuwa Mtanzania sio kuzaliwa Tanzania. Kuwa Mtanzania ni kwamba wewe unatetea maslahi ya Tanzania na Watanzania, sio kuzaliwa Tanzania. Kuna mtu ame Tanzania kwa sababu tabia ya Tanzania lazima mtu atetee nchi yake kwa wema. Kwa hiyo mimi hilo nilikuwa nataka kuomba kila mmoja na alipo, na tusisimamishe huu moto hata tuende mwaka mmoja, ni hata vipi, tusimame na actions ziwepo mbalimbali, tushiriki maandamano yakiitishwa, hata kama ni watu watano, twende na kila mtu ana bango lake, asimame pale, asimame, kwa sababu kisheria katiba inaturuhusu. Na huyo atakayetukamata kama ni polisi mmoja, wewe ni Mtanzania, kama sio Mtanzania, kama ni Mtanzania au umwe na huu mkataba, kwa sababu polisi ambao wanakuja kutukamata ni lazima wamesoma kidogo mpaka form 4. Kama amesoma mpaka form 4 na macho kama vile ni wahaini, na wale ambao wamesaini mkataba waonekane sio wahaini. Hivi kwa nini nchi hii tuone kwamba wanaofanya uovu ndio wenye haki? Haiwezekani. Ni lazima Watanzania vijana na wazee, wa kike na wa kiume, tuwe na nyongo na tupende nchi yetu kuliko tunavyopenda matumbo yetu, kwa sababu vyakula hata mtu mmoja ukiwa na kila kitu utakuwa na faida gani wakati Watanzania wenzako wote hawana kitu? Lazima turudishe Utanzania, na sasa hivi tuonyeshe hasira zetu Watanzania, tuzionyeshe hasira zetu kwa sababu tuna haki ya kuzionyesha. Tusikubali hayo mambo ambayo rasilimali ambazo Mungu wetu ametupa zinatolewa tu. Tumeona serikali nini wa Kiarabu kule. Hivi ni sawasawa? Tukifika kuliko ng'olewa nani ama madini yote, watu wako katika hali mbaya. Hivi si tunajaibisha Watanzania wote, tunajaibisha kisa kwa sababu wetu tunaogopa watu ambao tumewacha, sio hata hatujawachagua, wamepora tu madaraka, wako madarakani. Kwa sababu kwa mfano hawa ambao wameingia madarakani mwaka 20, kuna mtu yoyote anaweza kujivuna kwamba sio aitwe mheshimiwa amechaguliwa? Nani amemchagua mtu? Si walichagua na kura za mabegi na wengine wakapita bila kupingwa.
Ndio,
Hey, si kwani tukisema leo kwamba walioko madarakani majambazi tutakuwa tumekosea? Kwa sababu mporaji wa kuku na mporaji wa madaraka kuna tofauti gani? Nani ambaye ni mporaji zaidi na ni jambazi zaidi? Sasa ujambazi huu ndio unaendelea sasa, tutakwenda mpaka kwenye mali zetu za nchi yetu. Hapana, mimi nadhani sipendagi kutumia maneno mabaya, lakini katika mambo haya ni lazima tuzungumze, na tuzungumze kwa haki, na tuzungumze kwa ufasaha, na tuzungumze bila kuogopa, na kila mtu azungumze na kila mtu aandike, mradi kiwe ni kitu, aandike kitu cha uongo ni kile cha ukweli. Kama mkataba ni mbovu, tuseme ni mbovu. Mkataba ambao unakuwa juu ya sheria za nchi yetu, sheria mama, ni mkataba aina gani? Mkataba mtu anapewa mkataba bila kwa kukiuka sheria za nchi za manunuzi. Huyo tunaweza leo hata tukaongea, alikuwa tuwe barabarani tunamwambia upiti hapa. Watanzania lazima, jamani, lazima tuchukizwe na maovu, vinginevyo sisi Watanzania ndio tunafanya nchi yetu ilivyofika hapa tulipo leo. Leo watu waovu ndio wanasimama akiitwa waheshimiwa kweli? Wapi na wapi? Mtu atakuwaje mheshimiwa wakati amefanya kitu kiovu? Halafu tunamuita mheshimiwa. Mheshimiwa nini? Hivi kweli, yani sisi kweli, halafu tunajiita sisi tuna dini, sijui tuko Wakristo na tuko Waislamu. Wa namna gani? Wa aina gani yao? Nadhani lazima tuonyeshe chuki zetu, na lazima kuchukizwa na mambo maovu, na tukemee, na sasa hivi tuanze kusimama na kusema mwisho umefika, mwisho umefika. Lakini haya yote wakati tunapushi na huko huko tudai katiba mpya, tudai katiba mpya ambayo inatoa madaraka kwa mtu mmoja. Hii ambayo hii mkataba umesainiwa kwa sababu katiba yetu ya sasa inampa mamlaka mkuu wa nchi kuwa ndio kila kitu,
na hahitaji kuchukua ushauri wa mtu yoyote.
na hahitaji kuchukua ushauri wa mtu yoyote. Watu ulisikia katika dunia hii, hata Yesu Kristo, mimi Mkristo, alivyokuwa anakutana, alikuwa kuna maeneo alikuwa anataka ushauri kwa wanafunzi wake. Katika nchi yetu tofauti, yani mkuu wa nchi ni zaidi ya Mungu. Hiyo haiwezekani, haiwezekani. Alafu tunakaa kimya, tunakaa kimya.
Yaani mama Ananilea, hii katiba inasema rais ni mwenyekiti wa kikao cha baraza la mawaziri, halafu sio mjumbe wa kikao ambacho yeye ni mwenyekiti. Unakuwaje mwenyekiti kwenye kikao ambacho wewe sio mjumbe? Maana yake ni kwamba wanajua kwamba baraza la mawaziri linaweza kuwajibika, asiweze kuwajibika.
Alafu hiyo
Sasa unaongozaje kikao ambacho wewe sio mjumbe? Umeingiaje kwenye hicho kikao?
mimi naomba watu waitishe maandamano hata kesho. Mimi kwa langu shashona na tayari ya kuingia basi, kwa sababu lazima tufike mahali, kwani tunaishi mpaka maisha gani? Hapana, ni tuendelee kuharibu kiasi hiki.
Pokea makofi yako, pokea makofi yako mama Ananilea. Ehe.
Dada Maria, maandamano hayo nitakuwepo. Ya, nilisikia alifanyika mengine ilikuwa kijijini, lakini nasema hivi, hivi kuna kitu gani kikubwa kwetu kuliko Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi yetu sisi?
Ndio.
Yaani sisi nchi yetu tuache kweli kila kitu kinavurugika sisi, alafu tunajihesabu ni watu gani, si ndio? Kwa hiyo kama sisi bila kujali kipato chetu, bila kujali dini zetu, bila kujali tumekula asubuhi au tumekula hatujala, yaani sisi kama Watanzania ni lazima ili jambo tulisimamie kidete, tuhakikishe huu mkataba unafutwa, alafu tuendeleze kusimama mpaka tupate katiba mpya. Yaani sasa hivi kusiwe na kulala, kwa sababu tukilala tu hapa naiona Tanzania ikiwa giza la kutisha. Hivi mna habari tunachekwa na nchi zote za Afrika na East Africa wanatucheka.
Hivi mna habari tunachekwa duniani jamani?
Kweli, ni kweli, ni kweli.
Mnatembeaga duniani muone ile heshima ya Tanzania ilivyokuwa imeporomoka jamani. Unajua imeporomoka kwa sababu gani? Imeporomoka kwa sababu kwetu sisi watu waovu ndio wanaitwa watu wema, ndio viongozi. Nyerere alitufundisha kwamba watu wema ndio wanakuwa viongozi, watu waovu hawezi kuongoza nchi. Leo wanaongoza nchi na watu wema ndio wanakuwa watumwa, wanapigwa na polisi kwa sababu watasimama, watadai. Hapana, lazima tukubali tufanye hatua ambazo zitageuza taifa hili lijue kwamba ni taifa ambalo limetoka mahali lilikuwa taifa jema, sasa hivi linabadilishwa na watu wachache wenye uroho wao, wenye kutaka mambo yao binafsi, kama vile wataishi maisha yote milele, wanataka wao tu ndio waishi. Hapana, lazima wananchi tulio wengi, lazima wananchi walio wengi wasimame kwa namna zozote. Lazima wawe ni viongozi wa dini wavae kanzu tuingie mtaani, wawe ni maaskofu wavae kanzu tuingie mtaani. Vinginevyo hatuwezi kukubali hili jambo tu kama vile sisi hatuoni nchi yetu. Hapana, lazima tusimamie nchi yetu, na kwa jambo moja, kwa amani kabisa. Hakuna mtu anataka jambo moja kwa baya, kwa amani tunaomba mkataba huu usitishwe, ufanyiwe utaratibu unaotakikana kama kuna ulazima huo. Lakini ukisikia data za leo ni kwamba hata hivyo vitu hatuhitaji hata DP World, kwa sababu kodi za wananchi na mikopo tuliochukua tayari imeshafanya ile bandari iko vizuri. Kwa hiyo hawa DP World wanakuja kula na hao kikundi cha watu waliosaini waliotaka mkataba kwa ajili yao binafsi. Sisi Watanzania tuchukie hilo na wajue tumechukia wote, sio tunachukia mmoja, tuchukie wote na tuchukue hatua wote kama Watanzania. Lazima tuone uchungu na nchi yetu, tuone uchungu na watoto wetu, tuone uchungu na taifa hili, tuipende Tanzania. Jamani, nikumbusha zamani kwamba mimi niligombea hapa nikasema jamhuri kilikuwa wanachukua nini tena wauza mafuta hivyo hivyo kutoka huko walikuwa wanakuja kuchukua sehemu yetu ya serikali ya mtaa. Nilichukua tu bendera nikasema hii hapa kinacho heshima inayoanguka zaidi sio kwamba jengo hili litachukuliwa na muuza mafuta, lakini angalia bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itashushwa, itapandishwa ya muuza mafuta. Lazima tuipende nchi yetu. Tunakuwaje kama hatukulelewa kama Watanzania kwa kupenda nchi yetu kwa moyo wetu wote? Inakuwaje hao watu wa CCM wanasema nani ya tano? Mimi nilisoma nani ya tano, nilikuwa mwanachama wa TANUSLIK mpaka nikawa mwanachama wa CCM. Sasa nilivyoona anafanya hizo vurugu, wala sitaki chama chochote, kwa sababu wamekuwa ni watu wabaya kuliko wasio na chama, kuliko mtu yoyote. Sasa kwa nini tusikubali kurudi kwenye nchi yetu? Tulikuwa na watu aina gani? Tutunze utu wetu, tutunze nchi yetu. Kwa hiyo naomba nipendekeze yafuatayo kwamba kwa sasa, kwa sababu nimeona juhudi kubwa sana ikifanyika kutoka watu wa aina mbalimbali wanatisha na actually wakitaka kufanya uhaini katika nchi yetu, kwa sababu sisi Watanzania sio watu ambao tuna mambo ya kidini. Sisi tumeishi kama Watanzania bila kujali dini zetu na hatujataja dini zetu, lakini jambo hili la bandari tumeona watu wenye wanaovaa wanaotokeza, sio kama ni viongozi wa dini, lakini maana siwajui, wanatokeza watu ambao wanasema oh, hapa sijui ni dini au hapa ni nini. Naomba wakitokeza watu wa dini wakianza kutokeza kusema swala la bandari linazungumzwa kwa sababu ya udini, naomba tuwalisti kama hao ni fake Tanzanian, ni watu fake kwa sababu wanataka kupoteza ishu kwa kusema uongo, na wamesimama kama watu ambao wanasimamia masuala ya imani. Hiyo ni vibaya. Wasimamie jambo la ukweli kwamba mkataba, wachukulie tu namba ya moja tu kwamba mkataba huu umeingiwa kimakosa, kifeki, kwamba haukufuatwa, au kufuata sheria ya manunuzi ile mambo swala ya uwekezaji, kifungu kile cha ngapi, cha 20 na ngapi, cha 64. Kama kingefuatwa ingeitishwa tenda, ingekuwa ni haki. Hiyo tu, waende na hilo tu, wala asitafute jambo lingine lolote. Sasa hilo lina uhusiano gani na dini ya mtu hapo? Lina uhusiano gani na rangi ya mtu hapo? Halihusiani na kitu chochote. Hiyo ni ishu ya kitaifa, ni ishu ya maslahi ya nchi, kwamba sheria uwekezaji, sheria za kufanya shughuli za uchumi zinakiukwa, na zinakiukwa na watu ambao wanasema ni viongozi. Umeelewa eh? Ni watu ambao wanasimama kwa niaba yetu.
Ndio.
Kwa hiyo tuichallenge hiyo bila woga. Tukiingia barabarani tuingie na data hizo, tusiingie tu ovyo ovyo. Waseme oh, mara huyu amesimama kwa sababu huyu ni Muislamu kasimama, oh, huyu kasimama Mkristo. Hakuna Muislamu wala Mkristo mwenye ugomvi na dini nyingine. Kwa hiyo tusimame kwa hilo na tuwapinge, na watu wanaleta hoja hizo tuwalisti kabisa kama fake Tanzanians. Fake Tanzania, tuwalisti kwa majina, ma fake Tanzania, ma fake Tanzania wala wanao, yani sio kwa sababu kama ni Mtanzania ambaye ana hiyo tu kwamba mkataba umeingiwa bila kufuata sheria na mtu anakuja anasema ni mkataba mzuri, huyo tumlisti kama fake Tanzanian, kwa sababu Mtanzania anaipenda nchi yake kwa dhati na yuko tayari kuipigania, hawezi kukubali mkataba wa kimataifa uingiwe bila kufuata sheria za nchi. Tusimame na hilo tu, hiyo moja tu, na kwamba yeyote aliyoingia asimame, achutame, aombe radhi wa Tanzania, kwa sababu hakuna Mtanzania yoyote, hata kama katiba hiyo inasema aliyo juu ni mkuu wa kila kitu, lakini katika mazingira ya ubinadamu na utu, mtu yoyote anaweza kukosea. Akikosea anachutama, anaomba radhi kwamba hapa nilikosea Watanzania wenzangu, mimi sio Mungu, naombeni nishutame, naomba tuanze upya. Ndio ubinadamu ulivyo. Tusikubali Tanzania yetu iendeshwe kama vile sisi sio binadamu. Sisi Watanzania ni binadamu, na kama ni binadamu tunaokosea, na sababu sisi tuna imani zetu za dini ni Waislamu au ni Wakristo. Mimi babu yangu alikuwa Muislamu, unaelewa? Sehemu pale hizo mbili mimi najua watu unasimamia imani kwamba unasimama kwa haki, na ukisimama kwa vipi, haki inasimama, iwe msiku iwe ni mchana.
Ndio.
Kwa hiyo Tanzania tusimame kwa hilo moja, maadamu kwamba sheria ya uwekezaji ilikiukwa, hiyo tayari mkataba huo haufai, na tusimame hapo tudai ufutwe, na kama bunge lipitisha, na hao wabunge wajue kwamba walikosea, kwa sababu ni binadamu, walikosea. Kwa hiyo waombe radhi, turudi tuanze upya kama taifa, full stop. Hatutaki mjadala mrefu, hatutaki polisi polisi asimamie nafasi yake. Kwani ukisimamia nafasi yako utakuwa nini? Unga ugali, kwani unakula ugali wa kuajiriwa? Kuna watu kibao hawajaajiriwa na bado wanaishi, Mungu anawabariki. Tukumbuke Watanzania, ninachotaka kusema hivi, tusione maovu mengi yanatokea duniani tukidhania Mungu hayupo. Mungu wa mbinguni yupo, na akitaka kukuadhibu mara moja anakuadhibu jumla, anakuadhibu na haswa, yani imeandikwa katika vitabu. Someni Wafilipi wale ambao ni Wakristo. Kama umepewa nafasi ya kuongoza, simama uongoze vizuri. Mwisho wako unakuja kuambia watu nimefanya kizuri hiki na hiki na hiki, nifuateni. Usijifike mahali huwezi kusimama ukasema hata unaaga useme kwamba kina kitu gani ambacho mtu amefanya vizuri. Kama unataka ukiwa kiongozi, una jambo jema ambalo utafanya, uhitaji kuwepo pale. Kwa hiyo ndio hicho nataka kusema. Kwa hiyo nimalize kusema, manake nachosema tu tujipange vizuri wa Tanzania. Tusiogope mtu yoyote, kwa sababu katiba yetu iko wazi kuhusu mamlaka yetu, na hili jambo limeingiwa kinyume na sheria inayostahili. Tusimamie hapo, tudai ifutwe, tuchukue hatua zozote, uwe mzee, uwe kijana, uwe mtu mwenye utajiri. Utajiri wako hauna maana, umeupata Tanzania. Kama umepata Tanzania, lazima uendelee kusimama na Watanzania wengine kwa jambo hili. Uwe wewe ni mtu kiongozi wa taifa, una nafasi kubwa gani kitaifa, simamia Tanzania yako, kwa sababu kama ukusimamia Tanzania kwa uwazi, wala sio kwa siri. Na hao wazee ambao wametangulia kuiliongoza taifa hili, ambao wako hai, wapo, kama wapo na kweli wao ni Watanzania na sio Watanzania feki, kwa sababu Watanzania feki ni wale ambao watataka wanatetea mkataba ambao umeingiwa bila kufuata sheria. Basi kama wao sio Watanzania feki, basi wasimame hadharani watamke kwamba mkataba huu urudiwe.
Ndiyo itavyokwenda vizuri, kwa sababu sisi tunadhani kwamba tunamsaidia mkuu wa nchi, hatumsaidii. Kuna watu wengi wanajitia wanamsaidia rais, hawamsaidii. Sisi tunaosema ukweli ndio tunamsaidia na ataweza kuongoza vizuri. Ashutane, aombe radhi, mkataba ufutwe. Huyo wabunge ambaye ni spika ni mwanamke, naye ashutame, bunge lirudi, lifute azimio. Tanzania tuendelee mbele. Hatuwezi kukaa tunaogopeshana wakati nchi yetu inapotea. Hapana, tusimame, tusimame, tuhesabiwe. Kila mtu ahesabiwe. Ukihesabiwa na Mungu atakuhesabu, kwa sababu hamna hata mmoja wetu ambaye ataishi hapa milele. Tunapita, tunaondoka. Tumeacha alama gani kwa Tanzania katika kuitetea taifa letu? Katika hivi leo kweli miaka michache ijayo, eti hapo bandarini kuna mtu ambaye sio Mtanzania anatoa amri kwamba hiki kitaingia, hiki hakitaingia. Tanzania ndio mtaenda hivi, mtaenda kweli? Alafu tuko kama hatuna nyongo? Hapana, nyongo zetu zimeenda wapi wa Tanzania kweli? Kutetea nchi yetu, usalama wa nchi yetu kwa hatarini, yani obvious, yani moja kwa moja kila mtu anaona uko hatarini, alafu tunakaa kimya, alafu anakuja polisi anakuambia eti usiandamane. Na mimi nitaandamana, manake tuliwahi kuandamana pale pale Selander Bridge, polisi wakaja, nikamuuliza polisi, nataka kujua wewe ukiugua unatibiwa wapi? Wewe una bili ya kwenda India? Kama hauna kama mimi, ili jambo ninatetea ili nani hospitali ya Muhimbili itengenezwe na madaktari walipo vizuri titibiwe. Mbona walikaa kimya tukafanya maandamano yetu? Kwani hawa wa polisi sio wa Tanzania? Kama ni Watanzania feki, hatutaki Watanzania feki watusimamie mambo yetu. Tukiona anayekwenda kinyume hapa ni Mtanzania feki, we label them as fake Tanzanians. Mtanzania halisi lazima asimamie mambo ya nchi yake. Uwe ni kijana, uwe ni tajiri, uwe ni CCM, uwe ni chama gani, cheusi, chekundu, na sisi ambao wala hatuoni hivyo vyama vinatamani. Sisi tunataka tuwe na katiba yetu mpya, tuendeshe nchi yetu kwa namna nyingine. Asanteni sana. Na samahani, lakini maana
Ah, asante.
maumivu sana. Vijana wa Tanzania wako wapi?
Hapana, umeongea vizuri.
Hivyo vijana wa kike na wa kiume wako wapi?
Wapo, wapo. Deusdedith yupo hapa, yupo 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 hapa.
Wamama wa Tanzania waliozaa watoto wako wapi? Wababa wa Tanzania ambao wamezaa watoto katika nchi wako wapi? Watu ambao waliishi wakati wa Nyerere, wakati tukijua nchi yetu ni kitu gani tukipigania, wako wapi? Wote wameshaingia kulewa fedha na madaraka, wanasahau kama Tanzania ni nchi na kwamba madaraka yao na fedha wamepata Tanzania. Ni aibu yetu wa Tanzania, aibu yetu sote. Wenye vyombo vya habari, waandishi wenzangu, mko wapi? Aibu na laana yetu. Asante sana, kwaherini jamani.